Mutahi Kahiga, hao Wakikuyu, hao Wakikuyu. Unajua wako mpaka Kisumu, wako mpaka Western, wako Rift Valley, wako kila mahali wametapakaa.
Donge mae
Umeleta chuki mwenyewe, umeleta chuki mwenyewe, umetaka kugonganisha, na tunakuambia sasa utaibeba mwenyewe.
invite only.
Na hii hatubembelezi, hatubembelezi, na tumesha boycott vitu zote za kutoka mlima, hata mpaka magari zao hizi Forward hatupandi, hatutapanda mpaka hizi Forward, hatutazipanda.
Invite only. Koro ma kise request to ka gibro dhi through your page. Kisema ka i qualify to gi monetize. Koro what you should do is this.
Bora kitu inaitwa kutoka mlima, hata nguo zao tununui. Tumesha hata nyumba zao tunaenda kuhama, hatuzitaki.
You do this. Ma here
Mwende kwa affordable house.
Tutaenda kwa affordable house zenye Ruto ametujengea.
gimiyi nini iluongo nang'o? Ma gimiyi direction what you should do. You should get 10 followers per week this week.
Tunatoka kwa hizo nyumba zenyu. Kama ni manyani mtaweka ndani mweke, kama ni mende mjaze mjaze, lakini sisi tunaenda kwa affordable house.
You should create 5 new public posts. 5. Then create 3 new public reels.
Tunatoka kwa hizo nyumba zenyu. Sasa hii tuna boycott kitu inaitwa ya kutoka mtu wa mlima, yani Mkikuyu.
Then auto clip your videos into reels. Then now how learn how recommendation work. Koro ma to ok idwar gimoro, you just go get started, next, next,
Mumeakisha moto yenye hamtaweza kuzima, na tumekasirika na turudi nyuma. Wakati baba alisema tuachane na Safaricom, mliona.
done. Ineno kama put account remaining.
Na sasa pia sisi ndo sauti ya baba, na tumesha boycott na tusema kitu inatoka mlima hatutanunua.
Clicking your reels, you have it there.
The Lion in short wananiita heart. Kuchukua hii nafasi ndo niongee. Hili ni jambo ambalo linauma na ni jambo ambalo linaumiza moyo sana, kuona mzee ambaye sijui yani sijui alikuwa anafikiria nini. Mtu kama Mutahi Kahiga ambaye ni gavana pale Nyeri, kama anaweza toa matamshi mabaya kama hii, ati anasema ati Mungu amejibu maombi yao, ati Mungu amejibu maombi yao, walikuwa wakiomba Raila Amolo Odinga akufe, maana maendeleo inapelekwa Nyanza. Wacha niseme hivi, surely Mutahi Kahiga, wacha nikuulize kabisa kabisa kabisa, uko na akili inafanya? Kama unaweza anza kuongea maneno ya uchochezi kama hii wakati tuko katika kuomboleza, yani unakuja kutukana kiongozi wetu Raila Amolo Odinga. Ye amekuwa kiongozi wa Wakenya wote, na sio Kenya peke yake imeomboleza Raila Amolo Odinga, mpaka mataifa hata za Uarabuni kule, mpaka kule kule kwa Wahindi, mpaka hata Trump mwenyewe kule Amerika ameomboleza Raila Amolo Odinga. Alafu unakuja unapata mtu mwingine anakaa sura kama chipanzi ati anakuja kutukana hapa Raila Amolo Odinga. Sisi tunasema hivi, hii kitu imetukasirisha na imetukasirisha kabisa. Hauwezi kuwa hati sasa unaenda unaitisha kusanyiko alafu unaanza kusema ati tunashukuru Mungu amejibu maombi yetu, Raila Amolo Odinga amekufa. Mimi wacha niseme hivi, na hii sasa tunataka saa hii tunataka kusimama hapa kusema hivi sasa, na hii kitu tunataka kusema hivi, na haturudi nyuma. Kitu ambayo inaitwa cabbage, kitu ambayo inaitwa carrot, kitu ambayo inatoka kwa mtu wa mlima, tumepiga marufuku, hatununui. Tunapiga marufuku kitu ambayo inatoka mlima, hatutanunua. Maana hamtabaki mnatudharau sisi watu wa Nyanza na wa Western, hamtabaki mnatudharau. Tunapiga marufuku kutoka leo, kitu ambayo inatoka mlima, iwe waru, iwe cabbage, iwe sukuma, iwe nini, delemonde, hizo zote tunazipiga marufuku, hatuzitaki. Mtazinunua wenyewe, mtazikula wenyewe. Mumetufika mwisho.
Mna boycott.
Tuna boycott kutoka leo, hatununui, hatununui. Maana mtu kama ai, yani unakuja kuongea matamshi, yani matamshi mabaya hivi. We unajua saa hii watu wako na uchungu, unakaa aje? Huyu Raila Amolo Odinga wenye unaenda kuongea vibaya, yeye ndo ameleta hata uhuru wa kuongea. Hata hiyo kuongea ulikuwa unaongea. Huyu Raila Amolo Odinga yeye ndo ameleta uhuru wa vyama vingi. Alafu wewe mzee mwenye sijui kama uko na akili inafanya, unaenda ati unaanza kutukana Raila Amolo Odinga. Tunakuambia hivi, umechimba shimo kwa kujitakia mwenyewe, na sisi tunajua kabisa kabisa, hata wakati Raila Amolo Odinga alipopoteza pale AU, Rigathi Gachagua Yeye ndo aliongoza watu Nyeri wa celebrate kwa kushindwa kwa Raila, na tunawajua. Na ukiangalia Raila Amolo Odinga, mazishi ya ndugu ya Rigathi Gachagua alikuwa pale, lakini unakuja unashangaa, hii ni chuki gani hii? Hata mtu ameshakufa bado mko na chuki na yeye, mko na chuki na yeye. Mimi nataka niseme hivi sasa, saa hii tumechora laini sasa, tumechora laini na hatutakubali, hatutakubali. Na tunasema hii mambo sijui ya kuresign hakuna.
Ja media ma wabiro go
Tunataka impeachiwe atoke hapo, na tunataka tumuone ako Kamiti,
mara to odagi dong' ineno. Go onge storage, ma onge storage.
apelekwe Kamiti.
En gi 16 GB.
Mutahi Kahiga, gavana wa Nyeri, mzee mwenye ana akili, mwenye anafikiria makamasi.
Ochiegni kata post.
Yani unaenda kuongea vitu zenye yani wacha ni ya wewe mzee Mutahi Kahiga, wewe ukajua vile Wakenya tuko na wewe uchungu.
Page dong.
Alafu unakuja kusema ati ulikuwa unaongea ati ni wewe ndio ulikuwa unaongea ati si watu wa mlima. Hiyo ni watu wa mlima.
Up ginene.
Hiyo ni watu wa mlima. Maana wale walikuwa hapo, walikuwa wamekusanyika hapo ukiongea wakicheka, si walikuwa watu wa mlima?
Professional money.
Ama mnafikiri sisi ni wajinga? Tunaomboleza na wewe bado unakuja unatoa matamshi ya chuki, matamshi ya kugonganisha watu. Ni watu wa mlima.
Up ginene.
Hiyo ni watu wa mlima. Maana wale walikuwa hapo, walikuwa wamekusanyika hapo ukiongea wakicheka, si walikuwa watu wa mlima?
Professional money.
Ama mnafikiri sisi ni wajinga? Tunaomboleza na wewe bado unakuja unatoa matamshi ya chuki, matamshi ya kugonganisha watu. Hao Wakikuyu, hao Wakikuyu, unajua wako mpaka Kisumu, wako mpaka Western, wako Rift Valley, wako kila mahali wametapakaa.
Donge mae
Umeleta chuki mwenyewe, umeleta chuki mwenyewe, umetaka kugonganisha, na tunakuambia sasa utaibeba mwenyewe. Ni jambo la uchungu sana.
yani ok content monetization.
Ukiangalia Raila Amolo Odinga hata bado hata wiki ijaisha, tunaona pia wengine wanafanya challenge ya mtoto wake, ati kwa sababu hao wameumbwa vizuri, hawana alama, hawana makosa kwa mili yao.
Koro rito ni post ga pile pile. Ineno post. Post nigi views.
Mnaanza yani wacha, mimi nauliza, yani surely mbona tunatumia hii mitandao vibaya hivi?
Yes, neno kaka manchi post 1.3.
Unaanza kukosoa maumbile ya Mwenyezi Mungu
Then odhi monetize.
kwa sababu wewe uko sawa, uko sawa.
Post.
Wacha nikuambie,
An mara odagi monetize because of ok apost original.
unaweza shangaa sana, unaweza shangaa sana kwa sababu saa hii magonjwa iko tofauti.
Nakawo ga maga mag lakini ne gidagi. Koro adhi
Hata stroke inaweza kupiga, unaweza shikwa na stroke na ulemee, unaweza hata gongwa na gari, unaweza vamiwa na watu, unaweza gonjeka magonjwa yote na ukue mlemavu.
then ibro make sure ni ng'ama ni US connect kode. Ema obo monetize ni. Kenya pod ok o monetize mara through ng'ato mani US.
Si ati mnakuja kuanza kwa sababu unaona ati wewe Mungu alikuumba vizuri, hauna alama yote, unaenda kuanza kutukana mtoto wa Raila Amolo Odinga.
Ineno mara
Unajua amepitia mangapi?
pok a monetize.
Mimi nasema hivi, huyu shetani ambaye ameamua anataka kupiga familia hii, familia Oginga Odinga ya Raila Odinga hii, anatekana kemewe sana.
Views to en go double. Koro wawach niya, mara ni ise monetize. I monetize nade pok ibedo qualified. Ioro ga nini?
Mara Junior, mara mwingine tena ndio huyu ameanza kutukana, kuongea vibaya kwa Raila.
Ioro ga ineno kama gi
Yani mimi nataka niseme hivi, tumekasirika na hii, hatubembelezi, hatubembelezi, na tumesha boycott vitu zote za kutoka mlima, hata mpaka magari zao hizi Forward hatupandi, hatutapanda mpaka hizi Forward, hatutazipanda.
isenyise en ga en ma invitation only. Ineno kaka ondik invite only. Invite only. Koro ma kise request to ka gibro dhi through your page. Kisema ka i qualify to gi monetize. Koro what you should do is this.
Bora kitu inaitwa kutoka mlima, hata nguo zao tununui.
Ma nyumba.
Tumesha hata nyumba zao tunaenda kuhama, hatuzitaki.
You do this. Ma here
Mwende kwa affordable house.
Tutaenda kwa affordable house zenye Ruto ametujengea,
gimiyi nini? Iluongo nang'o? Ma gimiyi direction what you should do. You should get 10 followers per week this week.
tunatoka kwa hizo nyumba zenyu. Kama ni manyani mtaweka ndani muweke, kama ni mende mjaze mjaze, lakini sisi tunaenda kwa affordable house, tunatoka kwa hizo nyumba zenyu.
You should create 5 new public posts. 5. Then create 3 new public reels.
Sasa tuna boycott kitu inaitwa ya kutoka mtu wa mlima, yani Mkikuyu.
Then auto clip your videos into reels. Then learn how recommendation works. Koro ma to ok idwar gimoro, en just go get started, next, next,
Mumeakisha moto yenye hamtaweza kuzima, na tumekasirika na turudi nyuma. Wakati baba alisema tuachane na Safaricom, mliona.
done. Ineno comment 72% remaining.
Na sasa pia sisi ndo sauti ya baba, na tumesha boycott na tusema kitu inatoka mlima hatutanunua, iwe nyumba iwe nini.
Clicking your reels, there.